Yeah.
Ehe.
Yes, tuko hapa Sabasaba katika mabanda ya wasanii tofauti tofauti, masuperstar. Lengo kubwa ni kuja kuwaonesha watu bidhaa mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi mitaani, au sio bana? Na hapa ukija utaona banda hili limebrandiwa na watu wanaitwa Magic Builders International, ambao wao ni wasambazaji wakubwa wa White Skim Wall Put hii hapa, ambayo puti hii ni puti ambayo inatumika kwa ajili ya kulinda rangi za nyumba zetu. Kabla hujapaka rangi unaitanguliza yenyewe ili iweze kulinda rangi zishambuliwe na unyevu unyevu, fungus, chumvi chumvi, au sio bana, au maji maji au hali ya hewa mbaya. Yenyewe White Skim Wall Put inaweza kupambana na hivyo vitu. So kwa tafsiri hiyo ni kwamba tumekuja hapa Sabasaba ili kuweza kuwaonyesha watu ili waweze kuja katika ofisi zetu kuweza kupata mzigo kama huu. Yeah.
Ukiwa kama Baba Levo, hii wewe unahusika vipi?
Mimi ni ambassador wa Magic Builders International, so tuna bidhaa nyingi, tuna White Skim Wall Put, lakini tunayo pia hii hapa. Hii inaitwa Stone Care, so bana, waterproof. Hii ni kwa zile kuta ambazo zimebandikwa mawe. Kwa unakuta kuna kuta imebandikwa mawe lakini mawe yamepauka sana. Lakini ukipaka hii mawe yanakuwa yapauki hata yakinyeshewa na mvua hayapauki. Lakini pia tunayo hii hapa, unaona inaitwa Roward Sinai, ambayo kazi yake kubwa pia inatengeneza mikanda ya gypsum kama hii. Umeona? Hii mikanda inatengenezwa na poda ambayo inatoka humu ndani. Umeelewa bwana? Na tunao mtambo pia kutengeneza mikanda kama hii ambao ni huu hapa. Mkanda huu hapa. Huu hapa ndio mtambo wa kutengeneza hizo yes, hiyo mikanda ya gypsum. Kwa hiyo tunataka kuja hapa kuonesha watu vitu ambavyo watu ambao tunafanya nao kazi na bidhaa wanazouza. That is, yeah.
Unaona bwana Baba Levo licha ya ule uchawa lakini bado madili bado unakula madili mengi sana.
Yeah, lazima, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nafanya kazi na watu vizuri, tunaelewana, hakuna shida yoyote, na watangazia watu biashara zao kama hivi, wanafurahi na mimi nazidi kupata riski. Yeah.
Bana kati ya watu yani kuna watu wanasema kwamba Baba Levo bana licha ya uchawa lakini bana pesa anayo na madili analamba kila kukicha. Nadhani ni kwa nini?
Si nimekuambia kwamba ni kwa sababu nafanya kazi vizuri na watu, kwa watu wananikumbuka, wananipa biashara, tunafanya kazi vizuri. That's enough. Yeah.
Bana watu wengi sana wanasema labda wanasema hivi Baba Levo yale maneno kwamba Diamond hana maendeleo. Watu wengi wanasema Diamond hana maendeleo lakini Baba Levo anasema Diamond ana maendeleo. Yaani uchawa wako unabaki pale pale. Kwa nini?
Mimi nikwambie tu wazi kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye Mungu amemsaidia riski, ana riski kutuzidi. Kwa hiyo nitakuwa ni roho ya kujikunja. Mtu ambaye Mungu amempa riski, wewe unaanza kuleta mambo ya kisunga ununi, roho mbaya na vitu kama hivyo. Diamond ana hela, amenunua magari matatu karibia bilioni 4, bilioni 5. Au sio bana, hizo hela kwa mtu mwingine angezitumia kwenda kujenga magorofa na vitu kama hivyo. Kwa mtu kama umeona ameacha gorofa ameenda kununua magari, so ana fedha nyingi, ana manyumba mengi, kwa hiyo yani hahangaiki tena. Kumgusa Diamond ni tusubirie labda miaka 35, 40 au mpaka afe. Kumzidi Diamond ni mpaka tumsubirie afe. Yeah.
Wengi wanasema labda Baba Levo huu uchawa utaenda lakini utafika mwisho utafika Baba Levo bado ataondoka kwa hata kwa tena chawa Diamond.
Hiyo sasa ni watu wanasema, sio mimi. Mimi kwa tajiri siwezi kutoka. Wewe ungekuwa wewe uko karibu na tajiri ungetoka. Mimi kwa tajiri sitoki. Niko na Diamond mpaka pale nitakapoona either nimekufa mimi au yeye nimeona tumemshindilia kaburini, nasema he, sasa nitafute sehemu nyingine pa kwenda. Yeah.
Bwana kuna watu wanasema hivi kwamba H Baba kwa maneno kwanza hakupata lakini pia kwa hela hakupati. Nataka kusikia kauli kutoka kwa Baba Levo.
Mimi na hela nyingi sana, napokea mshahara more than 12 million kwa mwezi. Kwa H Baba hana kazi, hana baadhi, anazurura Dar es Salaam, hana pa kulala, analala kwenye sehemu pa ovyo ovyo, mara huku mara huku, ana maisha magumu. Usinifananishe na hao H Baba. Mwijaku anakaa kwa demu, hana lolote. Angalia banda lake pale Mwijaku, hana hata biashara anauza.
Yako anasema anasoma na ana vyeti.
Anauza vyeti ndo nini, vyeti vya Mirembe ya Uhanangwa, vyeti vya Umazwazwa.
Sasa ikitokea sasa Mwijaku sasa kaja kukuomba yani kuomba labda kazi kwako nani Baba Levo.
Siwezi kuajiri mwehu. Yeah. Sitoi ajira kwa kichaa. Yeah, that's enough.
Nashukuru.